Hey. Basi assalamu alaikum tena ndugu wapenzi, hatimaye tena tunazidi kusonga mbele. Yaani katika episode ya 51 katika picha safi kabisa hii hapa wanaita Heroes 2017, The Legend of Condor Hero ya mwaka 2017, episode ya 51 ikizidi kuchana mawimbi kama kawa. Na jifalme la kwanza yenye vidole sita Tanzania huwa wananiita DJ Six Fingers, the King of Fingers Mavidole kama kawa. Katika episode ya 51 tena basi ikizidi kusonga mbele ni pale tulipoweza kuishia ndipo tutakapoweza kuendelea na picha yetu baada ya matukio kadha wa kadha kuweza kutokea. Basi hatimaye sasa mambo yanakwenda kuwa sambamba kabisa na wakali wengine wakazi wataalamu wa mambo kama kawaida. Sasa basi ni pale tulipoweza kuishia ndipo tutakapoweza kuendelea na picha yetu. Wakati ambao baada ya tatizo kubwa sana kuweza kutokea, chali yangu
哎，慢点，
akaja pamoja na mzee Mahmudu Saiki pamoja na binti. Sasa walikuja paka huku katika ufukwe. Mjomba anapiga makelele anashangilia, lakini mjomba wake kumbuka, yuko hatarini. Kucheki ndio hivyo, alama iko pale ya yule nyoka mjomba wake na bwana mdogo.
不要拿来。
Mwalimu, kuna shida gani unashangilia mwalimu baba yako mjomba wako amefanya upuuzi?
啊，
Eh?
荣妹妹，我这真的没
Lakini Rongweni, nielewe kidogo.
浪头打鱼。
Mimi sina makosa yoyote sapo. Si unaona aliyofanya kwa tatizo ni mtu mwingine. Akasema mna shida, muelewe.
暂且相信你。
Kaambia sasa utapata adhabu kubwa sana kama endapo utanielewa.
赶紧帮我找个山洞，我师傅需要休息。
好吧。
Sasa kila alichoambiwa alikubali. Anasema sawa. Sasa wataelekea katika mapango haya.
师傅，
Mwalimu.
师傅，九花玉露丸，
Mwalimu, inabidi kumpatia pilisi fulani, ni vijidonge fulani vya dawa ambavyo pengine basi vinaweza kumweka mwalimu kuwa katika hali nzuri.
洪师傅，荣妹妹，消息
Ndio mwalimu. Ni vyema Rangweri. Naona uko na mgonjwa wako unahangaika naye hapa.
听哪一个？
Sasa hivi hakana nguvu tena kukazee. Huko anacheka mzee.
我刚打了两
Mwamba anaongea maneno ya kejeli kwa babu mzee Mahmudu Saiki huyu.
谁要吃你的东西？
Wewe na kuhusu nini sasa?
吃，可你的师傅总得吃吧？
Mimi naamini kabisa mjomba wangu atarudi akiwa salama. Sina uhakika na yule bwana mdogo. Akamwambia sikiliza. Huyu mpuuzi anahitaji kufunzwa adabu wakati fulani.
那坏消息呢？
坏消息是，
Kwa hiyo ndio alivyoamua akasema, mimi nataka kwa zangu hapo nje kidogo.
挖起我们的跑了。
Actually ni kwamba mwalimu wako sio chochote wala si lolote.
那你笑什么？
我笑了吗？很快你就会明白的。
Yaani nashangaa sana kwa sababu uwezo wa mjomba wangu ni mkubwa sana katika masuala basi ya mashwati. Acha tutafute chochote kwa ajili ya kula. Basi walikwenda huko.
哇，
Binti akabanika vizuri jamangu, wow.
荣妹妹，有一小会儿
Rongwerie, unajua kuchoma nyama wewe?
啊。
Toto bomba sana, ungekuoa wewe. Unaonaje ingekuwa ni mke na mume hapo? Huku mzee Mahmudu Saiki anapata shida, maskini Mungu. I say,
兔子肉，
sumu inafanya kazi.
兔肉啊！
Anasema Rongweri, uko vizuri sana. Ambaye mwalimu, si njaa eh? Haya kula. Kamzee kanapopendaga kula kuku wako. Ah.
看起来这回洪世伯伤得很重啊。
Kwa hiyo Rongweri unataka kuniambia huyo kuku huyo mzee anakula peke yake?
红腹齐天，
Anasema nyama imechomwa maalum kwa ajili ya mwalimu.
打扰了，
Sawa? Jamangu akasepa zake nje.
师傅，
Mwalimu hii. Sema ndio.
师傅，睡一会儿。
Haya mwalimu. Kula mwalimu wangu. Sasa baadaye binti akaamua kumfuata uchali huku nje kwa sababu uchali anaonekana ni mtu mwenye maneno ya kejeli sana.
香了。
Oho.
嗯，怎么看起来不高兴啊？
Vipi? Mbona unaonekana kuwa na huzuni sana?
行，
Anasema yote ni kwa sababu ya mjomba wako.
你说，
Mjomba wako ndo sababu ya kila kitu. Kwa hiyo mjomba wangu kafanya nini? Wewe hujui kafanya nini?
Huyu mjinga mjomba wako huyu.
你现在怎么打我，
Akaambia hata kama.
我都不生气。
Kwa sababu huyu mzee alitaka kuleta janja janja.
你想啊，咱们就要在这岛上共度，
Na janja janja nyingi hazitakiwi.
又怎么会生气呢？
Sasa nafikiri utakuwa umeelewa mjomba wangu ni mtu mwenye uwezo kiasi gani.
这儿又没外人，要什么？
Lakini sikiliza binti. Mimi na wewe tulitakiwa tuwe pamoja kama jinsi baba yako alivyokubali. Kwa nini basi ukaleta janja janja eh?
可是这岛上
Kaambia kumbe kweli ulikuwa unanitaka mimi eh?
不是很寂寞吗？
Basi haina shida.
有我在。
Kaambia kwa hiyo unaanza kukubali eh?
再说了，等就更不济。
Umeanza kunielewa eh? Basi ungefanya haraka tangu siku nyingi.
生孩子，
Ukanielewa tukaambia unaongea ujinga gani wewe? Sio kwamba nimeanza kuelewa, mimi nakuelewa kila siku. Kaenda kugusa nyama kumbe ya moto.
你没事吧？
Binti oh, pole bana. Samahani, umeungua?
快，
Uko salama? Binti kaonekana kumjali kweli kweli, jamaa kaona, hebu leta nikuone. Akamcheki.
疼不疼？
Jamani pole. Umeumia eh?
不疼。
Akamwambia ndio nimeumia.
轻一点啊！
Pole sana. Asante. Akaukamata ule mkono akamzibua kitu nzito. Kumbe zote zilikuwa triki za binti. Mbona unanifanya kitu gani?
告诉你，
Akamwambia mpuuzi wewe.
我下次就把你。
Leta leta kejeli zako za kidandaro, nafikiri nimekuelewa mimi. Na uwezo wa kuelewa mtu kama wewe. Hai.
妹妹，我就在外头，
Sasa kwa nini umenifanyia hivi?
叫我。
Sio vizuri bwana. Mzee hali yake inazidi kuwa mbaya. Sumu ya nyoka inazidi kutambaa katika mwili wake. Binti akiangalia hali ya mwalimu inazidi kuwa mbaya. Mzee Mamudu Saiki huyu
师傅没用，
anasema mwalimu hali yake inazidi kubadilika hatua kwa hatua.
别去了。
Binti anatamani kulia, anaambia mwalimu,
哭吧，
do.
哭出来反倒舒服些。
Anasema usijali binti yangu. Binti anamlilia mwalimu wake maana amemfanya kama baba huyu. Ijapokuwa na baba yake. Anasema mwalimu, wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Umenifunza vingi.
都会。
Umenifanya nikajisikia mimi ni wa pekee.
都没用。
Naambia najua hilo.
欧阳克的功夫远
Najua sana kuhusiana na hilo binti yangu.
与他智斗，切不可斗力。
Lakini basi kuna kitu kimoja cha msingi sana na maana ambacho nataka kukuambia.
师傅，再休息几天，
Mwalimu, haya ni kitu gani sasa hicho?
一掌取了他，
Usiongee maneno kama unataka kuniacha.
完了。
Talipa kisasi kwa ajili yako. Anasema ni sawa unachotaka kusema.
中了蛇毒，
Lakini
后来又遭了老
kwa namna moja ama nyingine nataka unielewe juu hili.
全身功力，才稍稍逼出一。
Ya kwamba katika hii dunia hakuna mtu wa kumwamini.
那这么厉害吗？
那当然，
Anasema kuna siku utaelewa kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea.
在鲨鱼身上，
Anasema kama ulivyoweza kujua kwamba Uchali pamoja na mjomba wake walichokileta walichokuja nyumbani kwenu walikuwa wanahitaji kile kitabu cha steps, zile hatua zile.
不会的，师傅，不会的，肯定不会的。
师傅要能多活个一时半，
Usife mwalimu. Mwalimu anasema mwalimu wako hana la kusema.
这一身功夫，
Antidote anayo bwana Chura peke yake. Yaweza hii sumu ikaning'ata ama ikanila zaidi hata ya miezi 6, lakini mwili wangu hautakuwa na zile nguvu za ndani. Maana yake ni kwamba nitakuwa na nguvu ambazo hazijakaa sawa vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo nitakupa siri kubwa sana ya mashwati.
你别怕，
Binti anasema mimi sitaki mwalimu.
蓉儿宝，
Sitaki, mimi nitaishi na wewe siku zote. Akamwambia ni sawa. Ni sawa, ni sawa binti yangu.
你和静儿
Ni sawa kabisa binti yangu. Na mimi
不知静儿
bado nataka kukuahidi kwamba niko pamoja na wewe kwa kila hatua.
是
Mwalimu anamwangalia binti, anamwambia binti, mwalimu wako bado anataka kukufunza vingi katika maisha.
我这个老东西，我当日就和他动。
Bado anataka kukufanya kuwa binti mwenye furaha katika hii dunia kuliko mabinti yote. Binti analia.
您别这么说，
Anasema mwalimu, kama tarajio lako lilikuwa ni hilo, kunifunza vitu vingi katika hii dunia, nami nilikuwa tayari.
您没有去。
Mimi nilikuwa na winning kubwa sana ya kutaka kujua vitu vingi kutoka kwako mzee Mamudu Saiki. Ndio.
傻孩子
Anasema Rongweri uko sahihi kwamba dunia hii imejaa giza kubwa sana, lakini watu wengi tu hawajui ni vitu gani ambavyo viko katika hii dunia, ila tu aliye juu peke yake Mbingu peke yake ndio inayefahamu kwamba nini kinachoendelea katika dunia na dunia ni kitu gani, na kwa nini hasa walimwengu walioko katika dunia hii wanafanya mambo mengi, tena wengi wanafanya mambo kwa kukusudia haswa.
的事来安排。
Akamfuta machozi binti yake, yani mwanafunzi wake wa pekee aliyebaki kwa sasa, baada ya kumkosa mwanafunzi wake mwingine. Anasema kama bwana mdogo atakuwa yuko salama katika haya maisha, basi ujue kwamba we ni mtu mwenye bahati kubwa sana na utaishi kupitia bahati hiyo. Muda unazidi kwenda, na hasa mheshimiwa bwana mzee Mahmudu Saiki hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi, wakati ambao binti alitakiwa kumpatia matibabu kama akipata dawa.
首领，
Anasema sasa nifanyaje?
师傅，什么回来？
Mwalimu, unajisikia vizuri?
也是今年
Anasema hapana, kuna kitu ambacho nakihisi katika akili yangu.
老和各路首领在洞庭湖畔的岳阳城聚会，听师傅指定丐帮帮主的继承人。可是现在老叫花流落到这荒岛之上，不知道何时才能回到中土。就算是到时回去了，可是新任帮主，哎，我是有一特别
Kwa sababu anasema mpaka sasa hivi kama bwana mdogo hajaja unafikiri itakuwaje?
哥，
Sasa kwa nini?
资质愚钝，但是他的脾好啊。
Anasema bwana mdogo yeye ni mtu wa pekee sana bwana Jing'er.
内部的势力争斗愈演愈烈，
Yaani ni mtu ambaye mimi nilikuwa nategemea basi vitu vingi tu nikimkabidhi na kumrithisha, kwa sababu ni mtu wa pekee ambaye alikuwa yuko na wewe na wote ni wanafunzi wangu wa pekee ambao nawapenda.
品行端正。
Sasa simuoni tena.
师傅，
Binti akamwambia Shivo, usijali. Akamwambia nisijali kuhusu nini sasa? Tulia basi Shivo.
更重要，
Yaani mimi bado nawaza tu.
让蓉儿想想。
Lakini mimi naamini atakuwa yuko hai. Ha? Ha? Umesema?
让你想想，
Watu umesema atakuwa yuko hai eh?
能够帮到我。
Atakuwa hajapata shida yote eh?
大师傅，肯定可以。
Anasema ndio hivyo Shivo. Mimi ninavyomfahamu ni mtu ambaye hawezi ku give up wala harudi nyuma. Ah. Oh.
师傅，您看着
Mwalimu, unaniogopesha.
哎呀，
Ya, umenipa moyo eti ya Mungu wangu. Hata nilikuwa naogopa sana kabla mwalimu nimekupa moyo, umejifikiriaje kuhusiana na hilo?
你为师傅来做一件大
Nasema sikiliza. Yaani haki ya Mungu umenipa moyo, yaani umenifanya nikajisikia vyema hasa.
艰难。
Sasa hivi hata mawazo kuhusiana bwana mdogo siwazi sana, lakini najua atarudi tu. Binti akamwambia ngoja. Mwalimu,
我，您不会是想让蓉儿？
mtu pekee ambaye alitakiwa kuwa na wasiwasi ni mimi.
就是帮主，我知道这非常为难你，但是师傅还能在这世上活几天？
Lakini kwa nini wewe?
在断气之前，要是不能把这帮主，
Babu sio kulalamika sasa huko.
那就是
Mzee Mahmudu Saiki mwenyewe huyo.
历代帮主啊！我
Sasa binti akamsikiliza.
是蓉儿，
Yeye mwenyewe ana wasiwasi, anasema tufanyaje sasa? Shivo, hebu niambie tutafanyaje sasa ili tumpate sasa?
不是蓉儿不愿，
Maanake sasa wewe unamhitaji na mimi namhitaji.
实在怕。
Tufanyaje kumpata? Ambaye tufanyaje?
性纯良，犹如一块璞玉，清澈透明，
Nawaza labda kama angekuwa mjomba wake na huyu bwana mdogo angekuwa amerudi hapo sawa, tungesema kwamba labda basi ingekuwa ni rahisi, lakini Lauduo mwenyewe hajarudi mpaka sasa hivi, hatujui Lauduo nini kilichompata huko.
透聪人。师傅心里这块大石头，
Mwalimu hali yake si nzuri sana, lakini bado anawaza kuhusiana na bwana mdogo ambaye alikuwa yuko na Lauduo, na alosababisha mwalimu kuwa katika hali ya udhaifu kiasi hichi alikuwa ni Lauduo mwenyewe.
没事，
Sasa nifanyaje?
师傅，
Nini sasa nitakifanya?
不是蓉儿帮您。
Kwa hiyo sasa babu, mimi mwenyewe nashindwa cha kufanya. Ndio mwalimu.
我就知道不行，
Kaambia lakini na huyu mjukuu mjomba Lauduo,
我也不能强求。
huyu mjomba Lauduo na yeye asipofunzwa adabu hatakuwa na adabu siku zote. Taendelea kuleta madharau.
怎么就？
Hasa kijana wangu mimi, babu analalamika maisha yake, analalamika pia anamlalamikia bwana mdogo ambaye ni mwanafunzi wake hayupo, maana tayari alishampenda mwanafunzi huyo.
你，
Lakini kuna ukweli mwalimu,
师傅对我和靖哥哥恩重如山，
kwa jinsi ninavyomjua Chingege mimi naamini atarudi akiwa salama bila mashaka.
蓉儿不敢护，本来也是要传给靖
Na wala wewe hupaswi kuwa na wasiwasi.
哥
Najua kwanza sio mtu wa ku give up, na wala si mtu ambaye yuko tayari siku zote katika maisha yake arudi nyuma.
答应。
我告诉你，绝非儿戏，你可想好。
Unasema arudi nyuma eh? Safi sana. Yaani umenifurahisha kuniambia kwamba hajui kurudi nyuma. Anasema ni kweli kabisa.
Babu anasema oh. Akamwambia njoo, njoo. Njoo.
不，你慢点。
Mwalimu kuna nini? Akamwambia tulia. Nataka kuishukuru mbingu. Anamshukuru Mungu wake.
你一手创立了丐帮，传至弟子红，
Mimi ninachokuomba
可弟子无知无能，
nilindie kijana mdogo yule mwanafunzi wangu, maana pana vitu vingi sana ambavyo bado sijavimaliza.
只能将
Pango hili linaonekana lilikuwaga pango la maombi pia.
祖师爷在天之孩子逢凶化吉，
Sasa tunaomba sana, na tunaomba kwa nia yote na madhumuni, na tunaomba kabisa kupitia kile ambacho tunakifikiria ni sahihi katika maisha yetu.
苦难的丐黎民百姓造福。
Anaweka kiapo, anasema na kile nilichokuwa nacho kwa sasa nitamfundisha binti ili binti akielewe aweze kukifanyia kazi. Toa heshima kwa Mungu wake.
哎，赶紧把打狗棒
Twende twende twende. Hebu leta hiyo fimbo yangu hapo. Akachukua ile fimbo
跪下。
piga magoti. Binti akapiga magoti.
我洪七，丐帮第18代帮主，
Mungu, nampatia huyu binti hii fimbo aitumie. Uwezo ambao nilikuwa nao aupate yeye. Hapo umesikia? Tumia uwezo wangu vizuri. Nampa.
第19代丐帮
Naupokea uwezo, napokea nguvu na naipokea fimbo hii kuitumikia kama alivyokuwa akiitumikia huyu aliokuwa akiimiliki fimbo kwa mara ya kwanza. Fanya hivi. Binti akatoa heshima hiyo. Safi safi. Safi. Inatosha. Mungu muelewa sana, kaisha kuelewa tayari saa nyingi yani.
会的时候，你就拿着
Sasa hii fimbo utaitumia, itakuwa ni fimbo yako ya kujilinda na hata kunilinda mimi kwa kipindi hiki ambacho nipo na kulinda na wengine.
就明白。只是
Ila tu haki peke yake ndio unatakiwa kutenda.
你的时候，
Fimbo haitaki uwe mtu ambaye sio haki.
有一件事，一件肮脏事。
Nafikiri mpaka sasa tutakuwa umeelewa hilo.
师傅，既然蓉儿做了女叫花子，是了，您放心吧。
Anasema mwalimu, basi mimi niko tayari kwa chochote ambacho unasema.
师傅，您慢点啊。
这个，
Oh, sawa sawa.
哎呀，
Aya, mwili umechoka kweli kweli.
真高兴。
Mwekewekea magodoro hayo ndo unajua magodoro yetu tena ya zamani. Sasa binti anaangalia fimbo. Sasa hii fimbo.
这么好看
Sasa hii fimbo ni fimbo ya aina gani?
哎，
Kama unauliza nini? Nishakwambia ni fimbo ya mashwati hiyo.
这打狗
Umepewa hiyo ni kama hazina, wao wanaita treasure.
的信物，打狗棒法，
Unapopewa hazina, hii hazina huwa siku zote inakuwa ni kwa ajili yako binafsi na unaweza kuitumia kwa jinsi ambavyo unataka wewe.
棒法
Lakini pia inategemeana. Ila sasa hazina yangu mimi lazima uitumie katika mambo mema.
穷人无棒。你打小在桃花岛上教，
Maana hilo ndo tumaini langu la pekee na la nguvu. Na naamini kabisa utatumia kupitia na tegemeo langu.
啊！蓉儿明白了，师傅说的恶狗，摇头摆尾的畜生，
Aha. Sasa nimekuelewa. Kwa hiyo katika maisha yako ulitamani kumpatia Singege.
坏蛋。
Sasa bahati mbaya Singege yupo, umenipa mimi. Nikamwambia, ah, nimekupa wewe.
蓉儿，现在我就传授你这36路打狗。
Amari. Zuia umwagaji wa damu kupitia fimbo yangu.
你听好了，第一招，棒打双拳。
好，
Najua utakuwa na uwezo, lakini sasa kwanza jifunze staili za kuitumia hii fimbo. Staili ni hizi hapa mzee. Aka practice hizo stance. Baba la baba. Ha. Yes sir.
师傅，
Mtoto wa kike akaiva. Sasa alitoka kidogo anarudi anakuta mwalimu hayupo. Shivo. Alienda kuleta matunda, anakuta mwalimu hali yake ni mbaya yani. Akahisi labda mwalimu atakuwa amedanja. Sasa lazima atumie nguvu zake za ndani kumheli yale
放开手，蓉儿。
Anaambia Rongweri, wacha kujisumbua.
蓉儿绝对，
Anasema tulia mwalimu.
不行，这样咱俩都会没命的。
Hali yangu mimi ni mbaya, anaambia hamna.
蓉儿也要试一试。
Lazima nihakikishe unaendelea kuishi.
丐帮怎么办？这个怎么办？
Sasa wakati binti anahangaika, jamaa yangu mjomba wake Chura na yeye akawa anakuja. Akasema, unafikiri unaweza kuitoa hiyo sumu?
这不行了，
Sasa hapa hapa naitumia nafasi yangu vizuri. Akaja.
我来帮帮你吧。
Kwa hiyo ndo nafanya hivyo. Kaa mbali. Anaiona fimbo ile pale. Za kuleta zake za kuleta. Ha! Kazi anayo.
Anaitumia fimbo.
压肩狗背，
Babu akawa anampa maelekezo, zungusha.
36路打狗棒法，
Ni uwezo gani? Akamwambia Au boy hapo alipo umembana vya kutosha.
今天就让我试试。
Sasa mbinjue huyo. Kaona hapa ni kukacha hapa. Unaenda wapi?
蓉儿别追，
Acha naye usimfuate. Babu hali yake ni mbaya. Binti akamfuata chali huku kabisa nje.
荣妹妹，
Kwa umekuja kufanya? Akamwambia la, umenifuata nje mwenyewe.
让你尝尝我的。
Sasa hapa hapa nje nataka nikuonyeshe. Msina ndo anatembea. Oda, binti anaitumia fimbo yake vizuri sasa. Fimbo amepewa na babu. Jomba akamtuliza binti namna hiyo. Mara akakamatwa mkono. Hey!
师傅，
Mwalimu. Hey, hey, mwalimu.
胡师傅，伤了，
Baba shikamoo mzee Mahmudu Saiki. Akamwambia pumbavu wewe.
狡猾，
Sasa unampiga binti attachment ya nini? Ni binti yake kama mkono.
是闹着玩的。
Haki ya Mungu, bahati mbaya tu sijawa kusudia. Akamwambia hujakusudia nini? Pumbavu kabisa.
快，过去把他的穴道解开了，就免得我再动手。去。
Mtoe attachment hiyo mwenyewe. Akamtoa attachment. Kamkono kanauma, hey, mwalimu.
老毒
Wewe la uduo mdogo.
动什么歪脑筋？
Wewe na babako na mjomba wako wote ni watu wa triki.
滚！
Haya, toka. Ondoka. Basi kumbuka ni katika episodi ya 51 katika picha safi kabisa ya kweli wanaita Heroes 2017. Basi twende katika episodi ya 52 katika picha safi kabisa ya ukweli Heroes.